Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Mkapa, basi ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Marumo Gallants, ukiwa ni mchezo wa hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania umeweza kupokea kwa moyo wote ushindi ambao Yanga wameweza kuupata siku ya leo, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na mchezaji Bernard Morrison, ni goli gani ambalo umeweza kulikubali siku ya leo katika magoli mawili ambayo Yanga wameweza kuyapata dhidi ya Marumo Gallants? Katika kipindi cha kwanza milango katika timu zote mbili ilikuwa ni migumu, lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Yanga waliweza kujipatia bao lao la kwanza katika dakika 63 kupitia kwa Stephane Aziz Ki akipokea pasi safi iliyopigwa na mwamba Tuisila Kisinda, na kwa ufundi wa Stephane Aziz Ki akaweza kustrike mpira na mpira huyo ukaenda kule kuku anapotagiaga, basi ukaweza kuingia wavuni na kuifanya Yanga kuweza kuongoza kwa bao 1-0. Na ndipo katika kipindi hicho cha pili kocha wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi akaweza kufanya mabadiliko ya wachezaji wanne kwa mkupuo, na mabadiliko hayo yakaweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kupata bao la pili katika dakika za lala salama, ambapo bao hili limeweza kufungwa na mwamba Bernard Morrison super sub, mchezaji ambaye aliingia akichukua nafasi ya Jesus Ducapel Moloko ambaye alionekana kutokuwa bora, na dakika 90 zikiwa zimeongezwa dakika 4, super BM3 Bernard Morrison akaweza kuwaandikia Yanga bao la pili, na bao hilo likaweza kuifanya Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Kwa sasa Yanga wameingiza mguu mmoja ndani ya hatua ya fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ikumbukwe Yanga Sports Club ndiye mwakilishi pekee kutokea ukanda huu wa Afrika Mashariki na tayari wameingiza mguu mmoja ndani. Kwa sasa kinachosubiriwa ni mchezo wa marejeano, ambapo mchezo huu wa marejeano utachezwa huko Southafrica tarehe 17 ya mwezi huu hapa wa 5 mwaka 2023. Kwa hiyo Yanga anahitaji kupata sare ama kushinda ama kufungwa goli moja, basi moja kwa moja atakuwa ametinga hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa. Mara baada ya mchezo huu kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kutanguliza mguu mmoja hatua ya fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kupitia CAF, wameweza kuiposti klabu ya soka ya Yanga Sports Club, alafu kwa chini wakaandika ujumbe kwa maneno ya Kiingereza, ambapo ujumbe huu tunakwenda kukutafsiria kwa lugha adhimu ya Kiswahili, ambapo ujumbe huu unamaanisha kuwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kuweka historia ya kuwa timu ya kwanza kutokea nchini Tanzania kuweza kushinda katika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Je, kutokana na ushindi ambao Yanga wameweza kupata katika mchezo wa kwanza kuelekea katika mchezo wa pili, je, Yanga wataweza kuweka rekodi ya kufuzu hatua ya fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho? Hilo ni swali ambalo CAF wanaliuliza kupitia peji zao za mitandao ya kijamii, kwa sababu wameweza kushtushwa na kiwango hiki ambacho kimeweza kuonyeshwa na Young Africa. Sasa kama ni mdau wa michezo, mdau wa Yanga, unao nafasi ya kwenda eneo la comment kucomment hapo. Kama unaamini Yanga atafuzu mpaka fainali, comment hapo chini, naamini Yanga atafuzu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.